Habari ya muda, ikiwa ni sehemu yetu ya 9 ya tutorial hizi series ya Adobe Photoshop Full Course. Mimi naitwa Nicholaus Nzogela na today tutaenda kuangalia how to design trifold brochures au leaflets. Kwa hiyo tutaenda kudesign, tutaenda kujua tips na kila unachohitaji kukifanya wakati unavyoanza kudesign hizi threefold leaflets. Na concept sio kudesign, kwa sababu basics of designs nimeshazifundisha kwenye tutorial nyingi zote hizo 8 zilizopita. Kuna concept nyingi ambazo tayari tumeshajifunza namna gani ya kudesign. Kwa hiyo concept ni namna gani unaweza ukaihandle project ya threefold brochures au threefold leaflets. Yep. Na leaflets tunayozungumzia ni kitu kama hichi kinachoonekana. Yep. Ni kitu kama hichi kinachoonekana kikiwa kwenye physical world sasa. Yep. So let's dive in. Okay, so kabla ya kuanza kutengeneza trifold brochure kwenye Photoshop, kuna mambo haya muhimu unapaswa kuyazingatia, na mambo haya ya muhimu ndo unatakiwa, ndo leo ambao tunaenda kujikita zaidi ili kusudi utengeneze project ya trifold brochure iwe nzuri zaidi na iwe ya kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo hizi ni data niliziandaa. Ya kwanza kabisa inasema set dimension and resolution, na mara nyingi hizi trifold zinakuwaga ni za A4 ila inakunjwa mara tatu kama tulivyoiona pale mwanzo, au inaweza ikatumia pia letter size ambayo ni 8.5 inch times 11.5 inch. This one. Yep. Na inategemeana na wewe una mahitaji ya kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kukutana na trifold nyingine ina size kubwa zaidi, labda A3. Yeah, zipo. Yes, lakini resolution it's supposed to be 30 dpi or more than that. Inategemeana na ubora wa kompyuta, maana unaweza ukaweka kubwa alafu kompyuta ikapata changamoto kidogo, kwa sababu hizi DPI huwa ni zaidi, ni zinafanya kazi bega kwa bega na graphics. Yeah, so inaweza ikawa graphics card yako iko chini, kwa hiyo ukiweka kubwa zaidi unaitesa. Yep. Na color mode tuna CMYK. This is for printing, but we have RGB. This is for digital use. Kwa hiyo kama tunategemea trifold yetu tutaprinti, we better use this CMYK kwa kuprint na RGB kwa digital use. These are very important things unaweza ukaconsider, kwa sababu hii inadili na rangi tatu, lakini hii inadili na more than one, more than three colors. These are primary colors and these are secondary colors with the additions. Hii ni red, this is red, blue and green. These are first primary color, but we have cyan, magenta, yellow. Yep. So this is secondary color. Okay, secondary color. So utatumia zaidi hii kama unaenda kuprint, kwa sababu ina more than the colors na it's second colors. Na utatumia hii kama unaenda kutumia digital uses. For instance, kama trifold yako ni kwa ajili tu ya mtandaoni, izumiwe mtandaoni, itazamwe mtandaoni, you should use this. But if you are printing, use this. Okay. Alafu tuna set grid and margin. I will combine this into one step. Sorry. Kuna set grid and margin. I don't recommend kutumia hii, ila endapo kama unajiamini na karatasi yako utaijaza kwa vile utakapokwenda wewe, hii is not a big deal. Ya, inakuongoza tu sehemu gani ya udesign hii margins. Lakini 3 divided into planes, this is very important in In branches, trifold branches design ndio kitu ambacho nitaenda kukuonyesha pia. Kwa hiyo inakuwa na paneli tatu kila ukurasa. Pap pap. Kwa hiyo namna gani utadesign na vitu vyako vitakaa, you should first divide into panels and not on panels. Nimekwambia hii nina combine pamoja na set grid and margins, so we should also set margins. Okay, yep. So I recommend A4 ina 297 urefu, so you should understand kwamba hii hapa urefu wake ni 297 milimita kwa 210 milimita. So you should take 297 divide by what? By 3. Ndo unaweza ukapata hii kitu hapa 99 or 98. Okay, yep. Okay, but I recommend use this because 99 times 3 ndo tunapata 297. Yes, then another thing is plan contact for each plane. This is the first thing you should do kwenye trifold yako. Yaani usikimbilie tu kusema naweka nini kwenye trifold. Nope. But first planning the contacts for each panel. Tutaenda kuona. Then we have font and branding. This is as issues za mwisho kabisa. Yes. So let's dive in. Let's see what about set dimension and resolution. Okay, so Control N, new project, Control N. Jifunze sana kutumia shortcut, zinasaidia sana. Then I have recently A4, so I will use A4. I click here, landscape. Always trifold zinakuwa landscape, manake zinakatwa mara tatu. Then we have 297 and we have 210. And remember we have been tumeambiwa tutumie 300 DIP, right? Yes, and DIP is the same as the pixel per inch. Okay, so tutatumia hiyo. Alafu tunatumia color za aina gani? Tuliambiwa if is for printing use CMYK, and if is for online manake ni just inakaa kwenye soft copy, tumia RGB color. And I'm gonna use this RGB color. Lakini kama una uhakika kabisa project yako unaenda kuiprint, tumia CMYK color. Yes, then after that my background, let's be to white. Halafu there is advanced hapa, kuna square pixels. We always use a square pixel, but rather there is a lot of it. Kuna pixels za aina nyingi, kuna even round color na vitu kama hivyo. Okay, I mean round pixels, and also we have pembe something pixels we have also. So after that I'm clicking create. Itafungua kazi yangu kama hii. I don't like this setting. Ngoja nichukue. Yes, I have my Nicholaus workspace. Yeah. Nilikwambia unaweza ukatengeneza workspace yako mwenyewe kwenye new workspace. So I'm using Nicholaus workspace, that's my favorite. Naipenda sana hii. Then control 0 ijae. Kwa hiyo karatasi yetu tayari imeshajaa. Okay? Sasa twende kipengele cha pili ambacho tulisema we set grid and margin and divide into three panels. I have said this is the same as one. So and nimekwambia kama una uhakika na design yako hai-exceed mbali this, uache milimita 3 kila pande zote. That's not, yani sio kitu sahihi, I mean sio kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu you know what you are doing kwenye hiyo workspace yako. Yep. Ila ukiona utazidi mambo, bora utengeneze hiyo milimita 3 kila kona. Yes, but Divide into panels, nimekwambia hii ndo ya muhimu sana, hii ndo ya muhimu sana. Yes, let's dive in. Okay, sasa kwa ambaye atakuwa anatamani kutumia grid and guide, set bridge and margin. So atakaye tamani kutumia grid, grid is like ruler au namba fulani zinakuwa zinakaa zinakuongoza, but today sitatumia, nitakuonyesha tu unawezaje kuset. You go kwenye view, then you unaenda kwenye rulers, au unaweza ukagusa control R zikatokea. So nikienda view alafu rulers, itakuja ruler hapa juu, itakuja na ruler hapa. Okay? Kwa hiyo ruler itakusaidia, hapa ni 0, hapa ni 200, hapa 400, hapa 600, hapa 800, hapa 1000, hapa 1200. And these are pixels. And you can change even the units into millimeter, centimeter, whatever you want. Yep, but I'm not going to use rulers kwa sababu naona tu zinanimalizia workspace yangu, nafasi yangu ya karatasi inakuwa ndogo. Yes, but we have also margins. And margin umeshauriwa uweke 3 au 5 millimeters. How can you do that? Na nimekwambia kama una uhakika na design yako usitumie margin ya nini, haina kazi. You go with view, then unaenda new guide. Ukienda new guide kuna vertical and horizontal. Kwa mfano vertical itaanza kupima kutokea huku. Kwa hiyo nitaandika 3 millimeter from horizontally, maana yake itatokea huku, ila from vertically itatokea huku. Nikisema vertically okay, unaona mstari wangu hapa. Kwa tayari nimetumia milimita 3, sawa, huku mwanzoni. Nikitaka kupata mstari hapa, that's mathematics. You go kwenye calculator, you go with calculator, that's my calculator, and you say 9 mia tisa, I mean 297, tunatoa na hizi tatu tayari tumesha zitumia, si ndivyo? Tunapata 294. Kwa 294 ni hapa mwishoni kabisa, ni huku mwishoni kabisa. Nikitaka nipate margin ya hapa itakuwa pia kutoa 3, right? Yep. So okay, 291. Kwa hiyo nikienda view then new guide nikasema 291, no, 294 is fine, millimeter itatokea hapa mwishoni hapa. Toa tu mara moja. Nadhani wanahesabu tunaelewana sasa. Kutoka hapa mpaka hapa ni 297. Nikitoa hizi tatu napata 294. Kwa hiyo 294 kutoka hapa mpaka hapa. Kwa kama nataka kutoa margin hii kutokea mwanzoni kabisa, nitatumia 297 minus this 3, nitapata 294. That's right? Yes. But mind you, I'm not gonna use these two. Sitazitumia hizi leo pia. Kwa hiyo nitazirudisha hivi, sitaziweka. Yep. But the most important thing ni kuidivide mara tatu. Hiyo ndo kitu muhimu kwenye hii trifold yangu. Kwa hiyo how can I do that? You can unatumia hiyo hiyo the same guide. So utaenda view, utasema new guide, utaandika ya kwanza inatakiwa 99 millimeter. Kwa nini? You know, right? Unajua, si ndivyo? Kwa sababu tulisema 297. Let me go again to my calculator. Okay, this my calculator, and let's say 297 divide by 3, right? There we go, 99. So itasema 99 millimeter itatokea guide yangu hapa. Then I go again with view, then new guide, 99 millimeter times 2, right? Yep.
Times 2, right? Ukizidisha na mbili ndo tunapata guide ya hapa. Dialog yenyewe inaweza kufanya hesabu. Kwa ukiandika tu 99 mara 2 milimita inakuelewa kwamba unamaanisha 99 jumlisha 99. You can use also control Z. Mfano unaweza ukasema tu pia view, ukasema new guide, ukasema vertical, ukasema 99 mm plus 99 mm, then okay, guide itatokea pale. Yep. So hichi ndo kitu muhimu kuliko vyote kwenye trifold puncher au trifold leaflets. Baada ya hapo, kitu muhimu zaidi ni hichi plan context for each panel. Nimekwambia usikimbilie kudesign, sijui hapa niweke nini, hapa niweke nini. You must understand, okay? So tutafanya hii ndo workspace yetu. Trifold huwa zinakuwa mbili, kuna kuwepo ya nyuma, kuwepo na ya mbele. Okay? Yeah, for instance, let's so hii hapa ni mbele kabisa, hapa ni mwisho. Yaani hii ndo moja, ila hii ndo mwisho na hii ndo tano. Hii ni moja, ndani na kuaga mbili, tatu, nne. Okay? Yep. So let me just try to open some works nilizozifanya hivi karibuni, japo I don't have, sina kazi nyingi sana za trifold. Let's see. Yep, I have this one. This is the first and this is the unaona nimename 156 pages na 156 not and 234 pages. So let's open uone, jaribu kuona nini namaanisha. It's very huge work. It's very huge work. This one, this is the first one, and let's open this one again. Let's open this one. Next time nitakufundisha namna ya combine this work iwe kazi moja. Ya kwanza na ya pili iwe kazi moja. Kwa hii ndo ilikuwa ya pili na hii ndo ya kwanza. Hii ni ya pili na hii ndiyo ya kwanza. Hizi jamaa zinaendaje? Sawa? Hii ndo namba moja, ila hii sio namba mbili, wala hii sio namba mbili. Hii ni namba moja na hii ni namba sita na hii ni namba tano. Kwa hiyo ukigeuka nyuma, maanake hichi kitu kinakuwa kimekunjwa kwa namna hii. Sawa? Kwa hiyo ukigeuka nyuma ndo unakutana na namba mbili, tatu, nne. Ndo maana hata project nimesave 2 3 4 page. Pendo hani. Yep. So hapa namba moja, tano, sita, remember, usisahau. Na hii ni namba mbili, tatu, nne, kwa sababu huko ndo ndani. Ukikifungua hichi kijamaa kinakuwa kimefungwa, huko kote kunakuwa ndani. Unasoma kwanza huku, unakuja kusoma namba tano hii, unakuja unamalizia na namba sita. I think umeelewa at least nini tunamaanisha kwenye trifold. And kama hujawahi kutana na trifold yoyote, try to go and go around and see what you can bring na kuelewa nini tunamaanisha. So for us today we gonna structure two trifold. So control N, tengeneza new project, A4 the same, landscape 300 the same. I mean this one, then we have this one, alafu this ibaki hivi hivi, tulitumia RGB GB, then we use this again and this, then create, right? Yep, create the same, control 0. This is my workspace, view, nenda new guide, say 99 millimeter, okay, and then go view again, new guide, say 99 times shift 8 2, then millimeter. Okay, there we go. So we have this one and we have this one, and this one We're gonna save ili tusichanganye mambo. Control save, Control S to save your project. I'm gonna save. Let's try this. Yep. Let's save here and to say 1, 5, 6 3 4, right? GPS. Yep. Then okay, this is 1 5 6 trifold. Then let's save this again. Control S for save your project. Let's save this as kule kule. Yep, ni hapa hapa tuna save 2 3 4 2 3 4 3 4 GPS. Yep. Tayari kazi zetu mbili zimesha seviwa vizuri. We are starting with this one, then tutaenda this one. So kipengele muhimu nilichokuambia kinachofuata ndio hichi kipengele cha plan contact for each panel. Hapa nilikuwa tunazungumzia huku juu kutengeneza ya pili. Yep. So let's plan now for our trifold. Okay, so I'm starting with shape. Up, and I said this shape kaya hapa. Okay, kaya hapa. I'm gonna say no stroke. Yep, and ya kusema don't link. Unaijua hiyo eh? Najua unaijua. Kama umepitia tutorial unaijua, wala haina haja mimi kuielezea sana. Tengeneza hapo bevel yangu. Yep. Yep. Then I'm using V, alafu hii kitu ikae hapo, alafu na copy paste. Nashika Alt, natumia V na drag na kuja chini mpaka pale, sawa. Then I'm flip, naishika, naenda makutu na right click, nasema free transform, na right click again, nasema flip horizontally, pop, again flip vertical. Yep, this is what I wanted. Pop, sawa. Yep, ikae hapa. Then I'm go with this shape again, na select pale na kuja mpaka pale. Again nasema no stroke. By the way, no stroke really. Then nashika shift ili zinyoke pamoja. Shika shift pale imenyooka. Then I'm good to go. Go, I have this shape, this shape, and this shape, and this shape, and nasema shape again, no lead. I can use this the same shape, this one. Alafu nikaenda maku. Hii ni wewe sasa, yani usizingatie sana what I'm designing here. Hii ni wewe na macho yako ya udesign. So mimi nitavuta hii mpaka hapa mwisho, ila tu cha kuzingatia ni kwamba vitu vinatakiwa viendane. Yaani usitengeneze tu kitu watu wakakiogopa, huyu jamaa ametengeneza nini? Nope. Tengeneza trifold ambayo inafanana, sawa. So this is my trifold and I'm go with layer, double click, I'm go with maybe color niachane nayo saizi, maana nitaka nibadilishe color, alafu niseme drag this na drag hii, control, I mean nashika alt, move tool na drag naileta hapa, but I need this to be hii bevel hiyo huku, kwa hiyo nitatumia ile ile marquee tool, the right click, then free transform, right click again, then flip vertical, right? No, flip horizontally, flip vertically, iko pale sasa, tuko sawa eh? Then for that naweza nikatumia the same shape hii hapa, kwa ishike kwa move, then go with marquee, right click, free transform, tumia shift ku drag ili usichange kwingine, shift drag mpaka pale juu kabisa ifanane na ile hapa, tuko sawa. Then we have this one, and now naweza nikatumia hizo color zangu. Tayari nimeshajiridhisha nina shapes zangu za trifold. I'm go with 3, 2, 3 and 4. Then 2, 3 and 4 naweza nikaanza na hii shape again, nikasema pa mpaka pale my shape with 0. Okay, control 0. Then I'm go with shape again, alafu or maybe I'm just naweza nika copy paste iko hii, delete, alafu nenda hapa, chukua hii, tumia tu move tool, ishike, control Z irudi, tuchukue hii, peleke pale, iangushe pale, we have this one. Then before that nataka na hapa tutengeneze bevel hapa, tengeneze bevel ya 200 kama pale. Kwa I may use, or maybe tutumie 180 this time, then na hapa tumie 180, sawa. Then hii ndo tutaitumia kwenye features zetu hapa. Kwa hiyo naweza nikaanza na hapa nikasema go marquee tool feature hiyo, then right click, free transform, tumia shift kuivuta hivi. Yep. But I think kama bevel zangu ndogo, ko maybe I may just naweza nikazibadilisha kidogo, go with property, then change, tutumie ile ile 200. 200 is fine pixel for bevel, 200 is fine pixel for bevel, then enter. Tuko sawa sasa. Then chukua hii, drag hapa chini, umeshajua copy paste ni just shika alt, it's okay. Then chukua hii, nenda free transform, right click, sema free transform, then we need to rotate this, zungusha hivi, alafu go with 90 degree. Okay, then nenda hii, don't worry about it, just go with this one, then right click, then free transform, then go with shift drag, exchange. Unashika shift, sawa. Maana mwingine anaweza akawa haelewi, teacher unaenda haraka sana. You go with shift, unaishika shift alafu unakuwa unabadilisha hiyo dimension. Shape nyingine ya change isipokuwa ile. Okay, yeah, copy paste this, Copy paste, nimekwambia unashika alt. Shika alt, kitakuja hicho kialama. Ukiwa kwenye move tool, shika alt, kitakuja hicho kialama, click, drag, drag. I think this is fine for me now. I can proceed. So nina trifold yangu hii, nina trifold yangu hii. Yep, sasa nini nilikuwa nalenga? Go with this, click hapa kwenye ile yetu. Alafu before that, kwa sababu I'm designing trifold for GPS, ngoja nichukue color ya GPS like logo. So nimeifungua hapo, then tufanye manuva kidogo, ondoa hii white, it's not part of the logo. This one ondoa, then go with move tool pale sehemu ya kwanza kabisa pap, that's fine. Go with layer hii tuisema, double click. I'm gonna use gradient, naenda kutumia gradient. So go with gradient and go with, tunatumia sasa rangi za kutoka kwenye logo ili kusudi tusiwe mbali na tunachokitaka. Then go with this, chagua rangi ambayo ni light color of this, so you can select this, alafu unaweza ukaselect hiyo au ukachange kidogo hapa. Let's try this. Yeah, maybe it's fine. Yep, okay, then okay, then okay, this is fine. Then that's we done. Tumeanza kutengeneza kitu chetu. Then go with any pictures for GPS. Kipengele cha kutengeneza plani yako tayari. Hii ndo plani yetu, na kuna trifold ya pili, hii ndo plani yetu. Hapa na nimeanza kufanya kitu kinaitwa detail entering. Kwa naingiza details zangu. Yep. So I'm go with file open. Nafungua at least 2-3 pictures for GPS, and there we go. We have this, and we have maybe this, then okay, zitafunguka. There we have this picture. So click this, njoo pale, tupia pale, then we have this picture, and this go with marquee tool, right click, free transform. I need this to be fitted here with this. I think this is fine. Can use again. Yeah. To do that, you can say layer, right click and say create clipping mask. This was supposed to be smart object, convert to smart object. Picha itakuja pale. Then we good to go. And after that, at least you can see trifold yako inatokea. Tuchukue picha nyingine. Tumetumia hii, na tumetumia hii. This is fine, cancel it. Let's maybe use this. We go with trifold here. My computer is loading. Why? There we go now. So this is my picture.
Tajaribu tukisqueeze kidogo, go with Makutu, right click, then say free transform, then bring here my picture, then okay, then make sure ukiclick this V, picha yangu ni hii, so this should be here, and after all this must be smart object ili tutengeneze clip nzuri. So picha ikae kwenye shape yangu, we go with picture, we right click and we say create clipping mask, itatokea pale picha yangu. Now we go to go, then this my logo na minimize kidogo, na minimize kidogo mpaka hapa. Naweza nikatengenezea shape fulani. I'm going stroke ya 5 5, that's fine. So I go with layers, fill weka 0. Fill itaondoa ile rangi yote. Then for me kwenda haraka na lengo lifahamike, I may just pause, alafu ni design baadhi ya vitu, maanake hapa we have text. Hapa ni sehemu nimeweka kwa ajili ya text ko na intention kubwa sio design, so I recommend ni pause ni design, kwa sababu tips nyingine za design zipo kwenye tutorial nyingi. Ili kusudi tutorial yetu isiwe ndefu. Let's see imefikia wangapi? Ya ndefu sana, 37 sasa. Ni design kwa hapa, nije kwenye design ya hapa, alafu we can go through finalization, si ndio? Yep, I think that's fine. So nitapause. Okay, na nimefanikiwa kumaliza kudesign. Yeah, imenichukua kama dakika 30 hivi au 25 maybe. Yep. Nimedesign mbele na page namba 1, 5 na 6, nika design na page namba 2, 3 na 4 with the context kabisa kama unavyoweza kuziona. So hii ndo hiyo trifold brochure yako, trifold brochure yako, yes. So ukishakuwa umetengeneza hivi, umeweka details zako zote ambazo zinahitajika, hii iko tayari kwa ajili ya kuprintiwa. So unaweza ukasave kama PDF, na I recommend save kama PDF, not kama picha. So utaenda file, alafu save a copy as, kama PDF. Kwa utachagua file extension iwe PDF, lakini this time nataka to save kama JPG, kama JPG. Yes. Na hii pia ni save kama JPG. Anasema utasave kama PDF kama unaenda kuprint moja kwa moja. Mimi sitaki kwenda kuprint moja kwa moja. Zinabaki tu hapa.
Because it's ongoing project, ni project ambayo inaendelea, so maybe kuna marekebisho mengine yanaweza yakafanyika. So I'm just want tu nikuonyeshe tunawezaje tukaweka kwenye mockup yetu. So nitasave pia hiyo hapo kama picha, lakini kama kazi yako inakuwa imeshakamilika unapaswa kusave kama PDF ili uende ukaprint. Yep. And after that, for online purpose, I'm gonna to use this. Naenda kutumia hii mockup. So hii ni PSD file na ni mockup. Stay tuned, endelea tu kutazama video zetu. Tutaenda kutengeneza tutorial huko mbele kwa namna ya kutengeneza mockup kama hizi, mockup ya t-shirt, mockup ya brochures kama hizi, trifold, whatever mockup tutaenda kutengeneza huko mbele. Yeah. So I'm gonna to use this. This is my first page. Go double click. Double click hapa kwenye red, afu itafungua sehemu inayotakiwa ijae hiyo trifold yako. So nina project nyingi hapa zimefunguka, kwa naomba tu nizifunge, nifungue zile picha zangu ya save. Kwa nifunge tu hizi project zangu ili kusudi hata Photoshop yangu kidogo iwe nyepesi, na hii naifunga, alafu na open zile picha mbili nilizozitengeneza za trifold yangu ambayo ni hii pamoja na hii. Open. Yes, naweza nikafunga hata hii pia, nilikuwa naitumia tu muda fulani kuchukua detail logos na vitu kama hivyo. Yep. So like I have this. Hii ndo layer yangu ya kwanza kwenye hii mockup. Twende sawa. Hii ndo layer yangu ya kwanza kwenye hiyo mockup. So hii ndo layer yangu, nitaificha. Alafu nitaenda kwa hii picha yangu nitachukua, nitaisogeza hapa. What I will do, nitaselect layer yangu ya kwanza kabisa ambayo ni hii hapa. Tahakikisha imefit kama hivyo, tahakikisha imefit kama hivyo. But I think let's do this thing. Hii niweke layer yangu ya mwisho ya sita hapo. Ukiona mistari ya pink hiyo ujue imefit vizuri. Then na close kazi yangu, afu nasema save. Nikirudi kwenye mockup yangu, ngoja i update. Nikirudi kwenye mockup yangu nitakutana na kitu kama hichi, sawa. Alafu tutacheza na hii kwa double click. Hii ni page ya katikati, so I'll go with this and take this and naenda moja kwa moja kwenye layer yangu ya PSD file mpaka pale, na nitahakikisha imekaa katikati. Hapo ipo katikati. Hii naweza nikaizima, alafu na close again and na say save. Yes, after saving ina update kwenye mockup, update. Then nikirudi kwenye mockup yangu I will see such a thing, see such a thing. Then this must be my first one, so I'll go with this one, alafu I'll go with hii. Nitachukua hii picha yangu nitapeleka kwa pale kwenye PSD yangu, nitaiangusha hapo, Squeeze ya kwanza sasa, ikiwa hapo imekaa sawa, then na close na save, ita update, then there I go. Ikija hapa PSD yangu itakuwa kama hivi. So picha hii unaweza ukaisave kwenye picha kwa maana ya matangazo kuonyesha kwamba we have this kind of brochure for people to see. And nimeona kitu kimoja hii kama imecheza, naweza nikaenda moja kwa moja hapa alafu nikashusha, close, see this again mpaka pale, save, close. Yeah. So hivyo ndivyo ambavyo utatengeneza kitu cha namna kama hiyo, na let me just save a copy as picture kwa ajili ya kutuma kwenye grupu la WhatsApp. Kama haupo kwenye group la WhatsApp na unazifuatilia video zetu YouTube, you can contact me, na my contact zipo kwenye video description zote, I think kasoro ya 8 kwenye YouTube channel yangu, na you can just text me and say, "Hey bro, just add me in your group," then itakuwa hadi moja kwa moja pasipo shida yoyote. Yep. So this, let's say mockup, smoke up, and let's say GPS. Save pale pale hapa, alafu save, no, save as picture, there I go. So hivyo ndo namna unaweza ukafanya, na unaweza ukafanya pia kwa hiyo hiyo baki, inategemeana na preference zako. Nimekwambia next time we will see about tunawezaje kutengeneza mockup ya namna kama hii and tunawezaje tukatengeneza mockup ya namna kama hii, na vile vile tutajifunza kutengeneza QR code. QR code, we will use Excel to generate QR code and see tunaendaje mbele zaidi. Endelea kufuatilia madarasa yetu, endelea kufuatilia video ninazoendelea kuposti kwenye YouTube channel ili uendelee kuwa bora bora zaidi. Yep. So have a good day.